Lakini niseme tu, mimi naamini,
Huenda hata Kisugu umenunua jezi feki na hujui.
Wahusika, sisi tunanukuu kutoka wahusika.
kwanza nipongeze kitengo cha habari sana cha Simba Sports. Kinaendelea kutoa somo kwa wanasimba, kuona namna ambavyo wanasimba wanakwenda kununua jezi. Research aliyofanya kubwa Jayrutty katika uuzaji wa jezi, atakwenda kukamilisha ahadi zake ndani ya Simba Sports.
Uwanja tutegemee
Leo hii niseme tu kitu kimoja. Wakati Jayrutty anatoa ahadi ya kuijengea Simba uwanja na kuinunulia basi na kumsajili mchezaji, mimi niliamini kwamba Jayrutty hawezi kwenda kuchukua pesa zake zilizokuwa benki kwenda kumsajili mchezaji.
bali pesa inatoka.
Hilo nilijua. Bali nilijua pesa yake katika mzunguko wa biashara zake, faida atakayopata ndio itakayokwenda kupelekea kwamba Jayrutty afanyeje.
Afatimize vigezo.
Sasa sikiliza somo hilo kwa watu ambao sio kwenda shule sana. Jayrutty kwa mchezaji anatakiwa afanye jambo moja tu dogo. Atoe jezi 100,000. Alafu ambie shabiki wa Simba nimeleta jezi 100,000. Mkimaliza hii jezi 100,000, mchezaji namba 6 anakuja, sisi tunanunua.
Baada hapo hamie kwenye gari.
Akitoka hapo alete jezi 500. Kwani kuna nguvu kubwa?
Alafu
Tupeni nafasi sisi tutoe elimu.
toa elimu kwamba Jayrutty akimaliza
Hali jezi zinapatikana zipatikani?
Itapatikana.
Leo jezi unauza shilingi 45,000. Piga mahesabu 45 mara 100,000. Mchezaji huyu anatakiwa 4 bilioni, anakosaje? Na leo Kisugu anajua jezi hii mimi nanunua. Dhamira na nia nikinunua jezi hii Jayrutty apate faida kwenda kumchukua mchezaji. Na kwanza kununua. Anamaliza hadi ya kwanza, anaweka pembezoni, anaangalia basi liko wapi. Analeta jezi zake 500.
toka basi.
Mimi naamini mashabiki wa Simba kwa mapenzi ya Simba Sports na mashabiki wa kweli watakwenda kununua jezi za kweli za Simba kwa maana yake OG. Na ndio maana leo asubuhi niliamka na kijimbo kimoja kinasema, naahidi mbele ya Mungu, Simba yangu nitaipenda mpaka kufa. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye atakayeenda kununua jezi OG. Na niwapongeze wana Simba wananunua jezi OG.
Mikoi upande wa pili kule Young Africans, ahadi ya kiwanja ilitoka kuanzia kwenye mkutano mkuu na hati watu wakakabidhiwa ya kiwanja. Mpaka hivi sasa ukimya umeendelea.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Kabla hujatoa kibanzi kwa jirani yako, anza kutoa kibanzi kwenye jicho lako.
Wanasema tutategemea uwanja pale Kaunda Stadium.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Unajua, ngoja niwaambie, niwapongeze sana management za Simba na Yanga wa miaka ya nyuma iliyopita. Singano bado 1986 87 Dar es Salaam Young Africa wanafanya mazoezi wachezaji katika uwanja wa Kaunda na wanalala katika uwanja wa Kaunda.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanalala
Wachezaji.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanafanya mazoezi Kaunda na walikuwa wanalala Kaunda.
wachezaji.
Mtafuteni mtu mmoja anaitwa John Bosco, alikuwa fullback wa kulia wa Dar es Salaam Young Africans. Mtafuteni mtu mmoja alikuwa anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Sio Salum Abubakar, Abubakar Salum Sure Boy. Mtafuteni. Almarhum Isa Asmani Mgaya. Mtafuteni Asmani Abdallah China. Almarhum Saidi Mwamba Kizota. Watafuteni
Sasa mtu kashakufa tunamtafutaje?
historia zao.
Haiko unavyotuambia tumtafuta wakati
Kuna watu walikuwa wanaitwa kina Ben Luoga, watafuteni, watakupeni historia.
Tuambie nini?
Au fungeni muda na wakati. Njoeni kwa Kisugu nyumbani kwake Kongowe Kipala, mje kuchukua history ya football kwenye nchi hii. Msichukulie poa. Maana yangu nini? Leo hii ukiniambia Yanga imepiga hatua, sio kweli.
Uone hatua za Yanga anazopiga.
Zipi? Uwanja mpaka leo mazoezi wana kodi. Mimi nawaambia kama kuna mtu yote anaweza kubisha anyoshe kidole aseme Kisugu muongo. 87, 6, 87, 84, 85 kwamba Yanga hawana uwanja wao Kaunda. Aje.
wanao.
Aje. Aje. Leo unaniambia amepiga hatua.
Wanatarajia kujenga uwanja Jangwani pale.
Eti kazi kila siku tukusimama. Hati why?
Hati tayari wamekabidhiwa kwenye mkutano mkuu.
Kwani unaamini kwamba Yanga alikuwa hana hati miaka yote? Unaamini Singano?
Si ndio maana wamekabidhiwa juzi. Maana yake walikuwa ndio maana wamekabidhiwa juzi siku ya Mwananchi.
Simba Sports. Simba Sports. Nendeni mkauliza akina Moses Mkandawile, akina RP Rafael Paulo. Klabu ile ya Simba pale wachezaji walikuwa baadhi wanalala pale. Wakati huo Simba uwanja wetu wa mazoezi uko Jangwani, opposite na kampuni moja inaitwa Meko, nyinyi mnajua pale ambapo palipojengwa mwendo kasi. Na hii ni waombe viongozi wa Simba, tuna haki yetu ya msingi, waanze kutafutia haki yetu wana Simba. Wakishindwa wanaambie mimi nifufue hiyo kesi na kwenda kuomba eneo letu tupewe.
Kwamba pale kwenye
Wewe unajua hilo?
Najua.
ni eneo lenu pale pale.
Yes.
Kulikuwa na viwanja, kiwanja cha Simba, kulikuwa na kiwanja cha Villa Squad.
Nisikilize hali. Nisikilize Singano, silopoki najua. Na hii nauomba management ya Simba, mzee wetu Magori atafute haki yetu kimsingi ipo. Wewe unajua? Kazi yako Kisugu.
Mikoi hapo hapo tumeona sasa hivi story kubwa ni Romain Folz. Mara anaondoka, mara aondoki, mara anaondoka, mara aondoki. Mmemleta Dimitri, lakini huku kocha kama watu hawamuelewi vile, na umeona Mbeya watu waliimba hawamtaki kocha. Una nini la kuambia wasanii wako, ama unafurahi kitu gani kinakufurahisha zaidi?
Kwanza nipongeze sana uongozi wa engineer kwa mara ya kwanza kumleta kocha mwenye uwezo mkubwa Romain Folz. Mimi naamini bonge la mwalimu na ataifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi.
Ya
Na niombe sana management ya Yanga. Mimi marafiki zangu mno. Na nikitoka hapa lazima niwapigie simu niokote. Hey, ndio.
unataka uokote.
Mpira sio adui, sisi tunatofautiana dakika 90 tu. Toka na hapa namwambia Arafat, sikiliza, mipango haijakaa sawa. Fanya vizuri na mimi nikapige changu kole kole wewe utaki. Lakini moja nawaambia watani zangu hawa, wasiwasikilize kina vishata mtaa. Yanga iongozwe na kelele. Hatumtaki, mmemleta nyinyi. Waliomleta wamemwamini, waendelee kumwamini. Bonge la mwalimu.
Na wewe unaamini Folz ni mtu sahihi?
Yes.
Lakini kwenye timu yao hawamtaki.
Sasa sikiliza wewe. Mwenye timu yake nani? Mwenye timu Engineer Hersi.
Wanachama. Wanachama ndio wenye
Mwenye timu Arafat Saidi.
wale wamepewa mamlaka kuongoza.
Wanachama ndo wana
Yaani wale wamepewa mamlaka, wenye timu ni wanachama.
lakini wenye nguvu ni wanachama.
Mimi sikubaliana nao wala siwaungi mkono. Wewe mimi mtu mwenye akili timamu leo nikamuunge mkono mzee wa Mokoto.
Lakini mwanachama na haki.
Romain Folz mzee wa
Minuno au ile inaitwaje?
Kwa hiyo niwapongeze sana management yao na niwaambie washikilie msimamo huo huo. Leo hii kwanza niwaambie mashabiki wa football, makocha hawa wana taratibu zao, namna ya kuwachukua, namna ya kuachana nayo. Wasiomtaka kocha wa Yanga ni waibie siri, waweke mkeka wachange milioni 600 wavunje mkataba.
Kwa hiyo Godi Yanga, Maokoto, mwalimu wale wenzake wakina Baraka wa
Na yule Kizuruda yule, kuna mmoja Kizuruda anajiita captain siku gani yule anaitwa?
Captain Kizinga na Lusa naye akiwemo,
Wewe si unasema hatumtaki, hatumtaki. Unajua contract yake alioingia na Dar es Salaam Young Africans. Unajua? Moja tu niseme. Leo nitawatetea viongozi wa Yanga. Waweke mkeka milioni 600 wavunje mkataba. Lakini mimi siwashauri kuvunja mkataba kwa sababu najua ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na atafikisha Yanga kwenye nchi yake.
kwamba panti.
Lakini hapo hapo Kisugu, story nyingine ni kuhusiana na mchezaji bora wa mwezi. Ameenda.